Taarifa kuu halisi na sahihi.
Azizi mtazamaji, natumai usalama salimini popote ulipo na karibu kwenye taarifa kuu za Look Up TV, ikiwa ni adhuhuri njema ya tarehe 24 mwezi ni wa Agosti. Ni mengi tu ambayo tumekuandalia, lakini mwanzo hebu tupate baadhi ya yaliyomo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Baadhi ya taarifa kuu. Humphrey Mulongo wa Tanga apishwa kama kamishna jenerali wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA. Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki aendelea kuelezea hali ya usalama mipakani hususan kaunti ya Kericho na Kisumu. Na tume ya uwiano na maridhiano ya Kitakambi katika kaunti ya Garissa kusuluhisha mizozo ya kiukoo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Nitakuwa msomaji wako Ruga Eval. Hujambo na karibu mtazamaji, pia kutupata moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni @lookuptv. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki anaendelea kuelezea hali ya usalama mipakani hususan kaunti ya Kericho na Kisumu. Kwa hivi sasa mahojiano hayo yanaendelea katika bunge la kitaifa na tutaendelea kufuatia taarifa hiyo kwa ukaribu. Naam. Na tukisonga mbele mtazamaji, tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa NCC ikishirikiana na washikadau wengine imekita kambi kaunti ya Garissa katika juhudi za kutafuta suluhu la kudumu kuhusu tatizo la jadi kati ya ukoo. Haya yanajiri kufuatia kuzidi kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo hilo kwa muda wa mwezi mmoja sasa, ambayo yamegharimu maisha ya watu 13 wakiwemo wanafunzi 6. Aidha, tume hiyo imesema kuwa yeyote atakayepatikana akichapisha ujumbe wa uchochezi na chuki katika mitandao ya kijamii atakamatwa na kufunguliwa mashtaka.
Here in Garissa, because of what happened the other day here in Garissa, where the killings of several people, the most astonishing one being the execution of the 6 young students. We are here to make sure that that doesn't happen again in this world.
Katika area ya mtandao ndio tumesikia kwamba wale wanaoeneza chochi katika mitandao za kijamii. Nilisema hivi kwamba ya kwanza kabla tupate upelelezi, tukitupiwa hizo clips, tumesema kuna clips, hizo clips tukitumiwa, tuna makubaliano katika na hizi mitandao za kijamii. Tumekuwa nao, tulikaa nao hapo mwaka uliopita kabla ya uchaguzi, tukakubaliana kwamba kukikuwa na kesi ambayo tunajua kuna jamaa ama kikundi ambayo inaongeza chechi ama matamshi ambayo aridhi, tunaweza request hizo kitu inaitwa kuita, wanaweza zitoa kwanza. Sisi tukipeleleza wao itoe kwanza, isiende isikuwe viral na kueneza hiyo tochi ama taharuki na tahamaki katika jamii.
Na amekata kauli ya kuwa huyu mtu innocent, Mungu atapewa adhabu tano, lazima ataingia moto kale ambaye inaitwa Jahannam.
Watu wawili wamefikishwa mbele ya mahakama ya Machakos kwa mashtaka ya kuiba mifugo katika kaunti ya Machakos. Washtakiwa hao Anastasia Mwangi na David Githuka walifikishwa mbele ya hakimu Victoria Ochanda, lakini hawakujibu mashtaka kwa kuwa uchunguzi wa kisa hicho haujakamilika. Githuka ni dereva wa lori linaloshukiwa kutumika kusafirisha wanyama hao walioibwa. Wakili wa Anastasia ameomba mahakama imhurumie kwa kuwa na mtoto wa chini ya mwaka mmoja. Hakimu ameagiza wawili hao wazuiliwe katika kituo cha polisi cha Konza hadi Ijumaa hii watakaporejea kotini.
Na kwingineko, mtazamaji, washikadau katika sekta ya elimu wameanzisha mradi wa kutoa ushauri nasaha kwa uongozi wa wanafunzi ili kusaidia kukuza nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Takribani wanafunzi 650 walio chini ya mpango wa ufadhili wa elimu wa Wings to Fly Equity kutoka kaunti za Kilifi, Tana River na Lamu walikusanyika katika shule ya upili ya wasichana ya St Thomas katika mji wa Kilifi ambapo walipewa mafunzo mbalimbali ambayo yatasaidia katika kuboresha maisha yao ya baadaye. Aidha, mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kilifi Bi Veronica Kalingo amewahimiza wanafunzi hao kuzingatia masomo yao ili waweze kufanikiwa maishani.
Kuwa na congress za elimu za Wings to Fly na pamoja na elimu scholarship ilikuwa hapa Kilifi. Tumekuwa nazo 18 Kenya yote na hapa Kilifi ilikuwa ni leo. Tumekuwa na vijana karibu 700 na wote wako kwenye hizi scholarship za Equity na za elimu scholarship. What we are doing at the moment, for instance, we have so many children in the program. This year alone, we have close to 18,000 children. Is to give them, like currently, we are already giving them scholarships. So that's not enough. We have to motivate them. What we have had over the last 3 days is a training for them, is inspiration, is mentorship, is to guide them. So because a lot of people do have potential, but they don't realize that potential because they are not guided.
In Kilifi County, we are having 660 beneficiaries, and today I'm very happy that we had a total of 620 learners who are gathered here. The theme of this program is Power of Purpose, and we are here to encourage the learners that no matter where they come from, they are able to achieve their education dreams.
Hitaji mwingi sana, tunaomba watu wafadhili wengi wajitokeze waweze kusaidia wanafunzi, maanake wanafunzi wanaopita wenye 350 and above ni wengi sana na wengi wanaachwa.
Mradi wa maji utakaowafaidi zaidi ya wakazi 2,000 wa mji wa Kisii na viunga vyake umezinduliwa wakati wa uzinduzi wa shilingi bilioni 19 za Trust Fund. Gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati amefichua kuwa mradi huo ulikuwa chini ya mpango wa kampuni ya maji na usafi wa mazingira ya Gusii itakayohakikisha wakazi wamepata huduma hiyo. Naibu kamishna wa eneo hilo Wilberforce Kilonzo ameapa kushughulikia uzembe wowote wa kampuni hiyo ambao unaweza kusababisha uhaba wa maji na kuvuja kwa maji taka. Kilonzo ameahidi kuunga mkono mradi huo ili kuhakikisha umetekelezwa kikamilifu.
This program is a last mile connectivity effort for the benefit of the residents of this area, courtesy of the county government of Kisii through the Gusii Water and Sanitation Company, WASCO. The Last Mile Water Project is funded by Water Sector Trust Fund, WSTF, to a tune of 19 million shillings. It is important to note that the project came about following a proposal done by WASCO, reaching out to the Water Sector Trust Fund for the fund to enable water connectivity to more customers in pre-urban areas of Kisii town and its environs. The project we are unveiling today seeks to have a new water pipeline network of 9.4 kilometers of assorted diameters, size covering.
Kile ambacho ningetaka kuwatangazia wananchi ili muweze kujua ni kwamba mwongozo ambao serikali ya Rais William Ruto imetupatia sisi maafisa wa national government ni kwamba tuko hapa Kisii kushirikiana na county government ya Kisii kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo county government inahitaji kusaidiwa na national government tumejumuika na tukahakikisha kwamba hiyo miradi imefaulu. Kwa hivyo ombi langu kwa county government of Kisii ni kwamba mkituhitaji tafadhali mtuhusishe, na tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia wananchi.
Na mtazamaji, na katika juhudi za kuhakikisha kuwa miradi ya maendeleo inatekelezwa hapa nchini, serikali ya kitaifa imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa vitongoji duni vinaboreshwa katika hatua inayokusudia kudhibiti ongezeko la makazi duni nchini. Katibu katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Said Athman, amesema kuwa mradi wa nyumba za bei nafuu unaendelea utasaidia kukabiliana na swala hilo kikamilifu.
We need to go to Akach. What's the
When you increase the housing stock in the country at affordable rate, then it means that informal settlements and the conditions they are in will change. That landscape will change. So according to the government plan, which is now being executed by the State Department for Housing and Urban Development, our plan really focuses on informal settlement in terms of social housing. We are providing people who are living in informal settlements with a decent housing that is subsidized by government. It's already happening in some urban centers in Nairobi. And also by having affordable housing program for the other cadres, those who are able to afford at much more reduced rates, that 5,000 shillings for one bedroom rent on, 10,000 shillings for two bedroom rent on, 15,000 shillings for three bedroom rent on. It also means that we will be increasing the stock of houses in our country. Less people, current less people will be staying in the slum areas. And as I've said during the meeting, that we have actually the problem for our university students, a majority of whom are living in the slum areas. We have a majority of people who leave universities, the graduates, they cannot afford, so they live in slum areas. So when affordable housing, eventually, this problem will be resolved, that when they become citizens and they're provided with employment. Also, affordable housing by its very nature, it is based at local levels. At the local level, the young people then get jobs. Jobs within the construction industry and jobs that are attributable to the fact that there's already construction going on in that area, there's housing going in that area, there are people who are in that area. So this strategy that we are launching today is a major, major pillar towards the delivery of affordable housing in Kenya.
Thank you so much, Chair.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo ya nyumba za bei nafuu inanipatia awamu ya kwanza ya kupumzika kidogo, lakini mtazamaji usiondoke, maana nitakuwa narejea na mengi baada ya muda usio mrefu. Pesa kusema nami kupitia nambari yetu ya WhatsApp ni radhi ambayo ni 0745762640, na pia waweza kusema nami kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni @lookuptv. Usicheze mbali.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Realize your home ownership dream by investing in Brookvale Tuala, a magnificent prime residential property located in Ongata Rongai. Brookvale Tuala by Safaricom Investment Cooperative overlooks the majestic Ngong Hills and lies only 24 kilometers from Nairobi CBD. The project boasts of well-serviced plots with a perimeter wall, graded roads and a borehole. 50 by 100 plots are going for 1.4 million shillings with a flexible payment plan of up to 6 months. To book your plot, call 0729 121212 today. Safaricom Investment Cooperative, the investment partner of choice.
Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection. Added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution, or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa kuu za Look Up TV. Wananchi wametoa hisia zao kuhusiana na kufanya tamasha la Wamasai kuwa la kitaifa, na sasa tupate makala ya Sauti ya Mwananchi kuhusiana na swala hili.
Tamaduni za Wamasai ni mojawapo ya tamaduni adhimu na jadi. Tamaduni hii maarufu kote duniani ni kati ya tamaduni chache zilizostahimili mawimbi ya kuchipuka kwa usasa miongoni mwa wanajamii. Na leo kwenye Sauti ya Mwananchi tunauliza, je, kuadhimishwa kwa wiki ya jamii ya Maa ni jambo la busara na litavutia wawekezaji?
For me, I can say that ni fiti sana tukimaintain our culture, because we can see that the foreign culture, it is coming and eroding us, because you'll find that now people are just changing the way of living. People are changing the way they desire their things. Let's say like God's agenda is to man to marry a woman. But you find like our culture does not support that. But now there is inversion of this Western culture, which it is allowing me. I go out there and look for a man. That is stupidity, and I think that will be, government will be doing a nice thing.
In the context of the economy, it is one of the things that attract tourists to our country. Like the other time I saw there's a ship that is going to dock at the coast to promote the reading culture. Also, if we nurture this culture, I know it is beneficial.
It makes us recognize the Maasai community, their cultural heritage, and all that goes with it. It promotes our cultural profile.
I have been seeing what the president has been doing concerning the culture. And to me, I think it is very important for us to embrace our culture in our country because it really makes us to remember where we've come from and what we need to be doing. Culture is very important because if we don't actually look into our culture, we are going to erode it. And this young generation now, they might not be able to know what is expected of them in the society.
Ni mzuri tuendelee kufanya kila mwaka. Yes. Itafanya sana sana italeta utalii, kama wazungu watatoka huko ng'ambo wanakuja kuona hii utamaduni ya Wamasai.
Jamii ya Wamasai ni miongoni mwa jamii zilizofanikiwa kudumisha na kuienzi utamaduni wao. Wiki hii ya kuienzi utamaduni huo sasa ikitarajiwa kudumishwa kila mwaka. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Na tukisonga mbele mtazamaji, mali yenye mamilioni ya fedha yameungua katika mkasa wa moto katika soko la Ng'iya, kaunti ya Siaya usiku wa kuamkia leo. Moto huu uliharibu maduka kadhaa kabla ya vijana kuzima. Wakazi wa eneo hilo sasa wanataka kaunti ya Siaya kuhakikisha kwamba kuna magari ya kutosha ya zimamoto katika eneo hilo.
There was an outbreak of fire at the Ng'iya main stage. I had to consult the fire brigade from Siaya. I contacted my seniors who called the fire brigade to the scene. I rushed to the scene and found that almost everything was burnt down. But I want to really, really thank the Ng'iya community. Ng'iya community, you are a strong community. Without you, we would have lost a lot. But with the teamwork they brought in, and together we had to bring the fire down. And currently, I think it's contained, and we can't ascertain how much of the property has been lost. But we really want to urge the county government that in case of such a thing in future, kindly please respond very fast.
We want to talk and specifically send our pleas to the governor of Siaya, because this is a fire that came. It was so uncertain. It's something that we didn't predict. But then that's something that we can't have any control over. But the Siaya County and the government, they should always know how to respond quickly to such things like this, because we've lost a lot of things, and we were without all these people, the damage would have been bigger than that. So we want to talk and to send our pleas to the government to come and give us something in return, and to what? To compensate us, because they came after 2 hours after we and the residents, we did it ourselves, claiming that there's no fuel and there's no driver actually. That is a disappointing thing to hear from Siaya County.
Namna kufikia hapo mtazamaji, sasa tunyambue nyayo hadi viwanjani. Timu ya taifa ya mpira wa volleyball nchini upande wa kinadada almaarufu kama Malkia Strikers imetinga fainali ya mashindano ya mpira wa volleyball ambayo yanaendelea Yaounde, Cameroon. Hii ni baada ya kutoka nyuma na kuinyuka Cameroon kwa jumla ya seti 3-1 kwenye nusu fainali iliyochezwa ugani Palais Polyvalent de Sports Arena. Malkia Strikers sasa watamenyana na Misri kwenye fainali. Misri pia waliingia fainali baada ya kuishinda Rwanda kwa seti 3-0. Fainali hiyo itachezwa hii leo saa 2 usiku majira ya Afrika Mashariki.
I think for me niko happy sana kwa sababu tuko home ground ya Cameroon na players walijitolea, wakasema leo mpaka tukufa na the host. But first nataka ni congratulate my team kwa ile game wamecheza. Despite Cameroon wamekuwa home na wamekuwa na mashabiki wamejaa kwa uwanja. Niliwaambia tu tuchukue mashabiki kama wetu, alafu tucheze nikaa tuko wapi, tuko Kasarani. Ndio niliambia players wetu tusikuwa na mbio, tucheze game slow, alafu hawa at the moment wanarudi chini, sisi tuna pick. Hiyo ndio ilikuwa strategy na tuka make sure tumetumia hivyo na tukawatoa kwa game.
Na mtazamaji, na kufikia hapo natia kikomo cha taarifa kuu za Look Up TV. Nasema shukrani sana kwa kuungana nami na pia kwa kuchagua taarifa hizi, na huo ndio utakuwa mwisho wa taarifa zetu hadi siku nyingine, si siku nyingine ila itimiapo saa 1 za jioni nitakuwa nakuletea taarifa tendeti. Jina langu ni Ruga Ivan, kwa heri ya kuonana.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations.